Juu yake.
Kweli.
Kwa huyu ambayo sio Muislamu, mimi nafaa kwenda naye namna gani?
Mhm. Naam.
Ushafahamu?
Mhm.
Kwa mke wangu ambayo mimi nimeoa, Mwenyezi Mungu ameniwekea majukumu yangu juu yake ni nini?
Mhm. Naam.
Ushaona?
Mhm.
Na yeye anafaa kuangalia yale ambayo mimi nimepewa, atayatunza namna gani kutokamana na Uislamu.
Mhm.
Umenifahamu? Hivyo tu ndio yangu machache hayo.
Naam. Shukran.
Nimwambia mama wangu nini, nimwambia mke asihofu wala asirudi chini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashampa haki yake na kila kitu.
Mhm. Mhm. Kweli.
Yeye afanye subra tu, ala atamfungulia katika kila kheri yake.
Mhm. Amin. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana shehe wetu bin Juma. Bila shaka ni sisi tutafakari yote ambayo tumeelezwa. Mwenyezi Mungu amekuelekeza ufanye nini, UISHI VIPI NA MKE WAKO NA NDUGU ZAKO. Kila mmoja ana daraja lake. Sasa sijui mbona haumpi mmoja wao haki ambayo Mwenyezi Mungu ameruhusu apokee. IQRA FM, hello.
Shukran sana kwa hilo, shukran sana kwa wale waliotangulia mimi, ikiwa misho ni Zali bin Juma, na wote Mwenyezi Mungu atuongoze, atubariki.
Mhm. Afwan. Mhm. Amin. Amin.
Huyo ndio Abu Muhammad, na mimi naweka hivi, fikirieni juu ya hili.
Karibu shehe wetu. Naam. Mm.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Mm.
Kwanza namshukuru yeye, nashukuru wewe pia, Mwenyezi Mungu amekulete na hii majuu ya imada.
Shukran. Mhm.
Angalia, mume ni ungo ya mke, mke ni ungo yake mume.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Kweli.
Sasa kuna mili wewe mali unaficha ungo yako yani.
Mhm.
Hii ni maajabu, Mwenyezi Mungu aliweka hivyo subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Lakini mimi nauliza juu ya hili, hebu angalieni hili.
Mhm.
Kuna jamaa alioa mwanamke, jamaa alioa mwanamke, Mwenyezi Mungu abariki yeye, amhurumie yeye.
Mhm. Naam. Amin.
Sasa baada ya kuoa ya kwanza akaoa ya pili, na hajamwambia huyu ya mwanzo, ya kwanza huyu hajamwambia, na huyu ya kwanza akajua.
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu abariki yeye, mume wake ameoa mwanamke mwingine, wala hukuingilia wala kufanya fujo na yeye, aliwacha hivyo hivyo, alimsitiri hivyo hivyo.
Amin. Mhm. Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu asitiri wenye ana nia kama hiyo, wenye ana msimamo kama hiyo, wenye ana fikra kama hiyo, wote Mwenyezi Mungu asitiri katika hii ardhi, wote madada zetu, wasichana wetu wote, na yeye akawacha hivyo hivyo.
Mm. Amin. Mhm. Mhm.
Ghafla akatokea yule mume akafa, yule mume akafa.
Mhm. Naam.
Subhanallah. Hii ya pili alikuwa watu hawajui, mali yake yote akaumba ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Huyo ya kwanza anajua mume ana mwanamke mwingine, anajua hata mali anaishi.
Mhm.
Baada yeye kuondoka na mali waratha yote akapewa yeye. Yeye sasa akaenda kule mwanamke ya pili, kamsalamia, kamwambia Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akulinde.
Mhm.
Mume ameondoka na mimi alikuwa najua sasa warasa naleta hii mali.
Mhm. Mhm.
Galia binti Khair.
Mhm.
Yule dada naye akasema, Mwenyezi Mungu akubariki dada yangu, huyu mume aliniwacha kitambo.
Naam.
Subhanallah, huyu aliniwacha kitambo.
Mhm. Naam.
Sasa nauliza wote wanasikia idhaa Iqra, katika hawa watatu, kati ya mume, kati ya mke ya kwanza na mke ya pili, nani bora zaidi?
Mhm. Naam. Mhm.
Tuzingatie hilo na Mwenyezi Mungu atuongoze hivyo subhanahu wa ta'ala, ili kusitiriana, ili kupendana kama alivyotangulia madugu zangu.
Amin.
Jamani, tuweke Mwenyezi Mungu mbele, hapo ndio shida.
Mhm.
Hatuna imani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tusiweke mbele mambo yetu yote yeye Allah subhanahu? Na yeye ndio mwenye kuongoza, na yeye ndio mwenye kulinda, na yeye ndio aliuliza katika Qur'ani tukufu, ananiuliza, anakuuliza, anauliza wote, mimi siwatoshi nyinyi jamani?
Mhm. Naam. Mhm.
Na tutosha sisi subhana katika kila jambo subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Mwenyezi Mungu aongoze banati zetu, madada zetu, ahli zetu wote katika njia yeye anaridhika nalo subhanahu wa ta'ala, na tuongoze katika njia ya kumridhisha yeye, atupushe njia ya kumuudhi yeye Allah subhanahu.
Mm. Amin. Amin. Mhm. Mhm.
Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi.
Amin.
Sallallahu ala alhabib Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana shehe wetu Abu Muhammad. Naam, mengi yamezungumzwa, ni sisi tu yatafakari na tuzingatie yote mema. Yote 9 10, tufuate yote ambayo tumeelekeza, tufuate. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Madina vipi?
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu shehe wetu Mhubiri Ramadhan Bwana.
Nashukuru sana kwa fursa hii adhim.
Karibu.
Nashukuru kwa mada njema. Mwenyezi Mungu kwanza kujalie uwe mwanamke wa peponi dadangu,
Amin, amin.
na pia kwa watangulizi wangu Sheikh Ibn Juma, Fadilatu Sheikh Hafidhallah Sheikh Abu Muhammad, kuna ndugu yangu mwingine ule sijui wa Dandora, kuna Sultani wa Pangani.
Shukran. Naam.
Mashallah, wachangiaji michango bora bora, mashallah. Na mimi mwanafunzi mdogo tu naongeza mawili. Madina hivi, kwanza kisheria tuje katika huyu next of kin.
Naam. Kweli.
Huyu next of kin anaweza kuwa ni nani?
Ni nani anafaa awe nani?
Si lazima awe mrithi, hiyo inatakiwa ieleweke. Na pia mrithi pia anaweza kuwa next of kin kisheria.
Naam.
Nafikiri hapo tumeelewana.
Tumeelewana.
Sasa mume anaweza kumweka kakake, anaweza kumweka hata mamake mzazi, bora yeye kwa imani yake aamini ya kwamba huyu namuweka, likitokea amri ya Mwenyezi Mungu atafanya uadilifu vile inavyotakikana.
Naam.
Wajua, urathi katika dini ni ibada, ni sehemu ya ibada Madina hii.
Kweli.
Hata hivyo, anayemjua Mwenyezi Mungu kila mambo yake huenda vizuri, kama alivyosema Sheikh Abu Muhammad.
Naam.
Sasa ni wajibu wewe mume umjulishe mke wako, mimi nina nyumba Dandora, mimi nina nyumba Syokimau kwa kina Abubakar Isa, mimi nina nyumba Mombasa, Majengo na kadhalika.
Kweli. Naam.
Na pia ni wajibu ikiwa watoto wako wamekuwa, fahamu zimewaingia, ni wajibu wako wajulishe watoto ya kwamba tuna mali kadhaa mahali fulani fulani.
Naam. Naam. Kweli.
Unaweza kuwa na watoto ambao wako secondary, wengine hata wajafika miaka 18, lakini wamebalehe. Ni wajibu wajulishe.
Naam.
Huyo ndiyo kuwa na mustahaba, yani uwe ni mtu straightforward.
Naam.
Lakini ukisema ile unaweka usiri, ni kwamba huyu ambaye umezaa naye umeishi naye miaka 20, ni kwamba umwamini. Na hii mara nyingi hizi familia zetu zina chokochoko.
Kweli.
Kuna baadhi ya kina mama au mahabia anakwambia wanaudhu billahi min dhalika, chungana sana na huyu mwanamke. Mke ni mtu wa kuja tu, huyu anaweza kwenda ukapata mwingine, usimwambie mambo yako. Hayo ni makosa. Huo sio Uislamu.
Kweli.
Uislamu ni uaminifu, sababu huyu next of kin unaweza usimwambie mkeo na watoto, huyu next of kin ukamwelezea ndugu yako, ikatokea wewe mauti akakupata Madina hiji, huyu next of kin akabanarisha mambo akawadhulumu, hata wewe kule uliko umebeba dhulma, sababu wewe ndio ulimchagua huyu next of kin.
Naam.
Kwa hivyo katika pia kuchagua hilo, mtu mpaka awe makini zaidi, kuwa salama, julisha mke wako na watoto wako.
Kweli.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.